Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kwa kundi C ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Guinea, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Horoya wakiwa nchini kwao Horoya, wakiwaalika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Stade General Lansana Conte uliopo huko nchini Guinea. Na kwa upande mwingine mchezo huu unachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu katika uwanja huo wa Stade General Lansana Conte unapokea idadi ya mashabiki 30,000, na habari njema ni kwamba mashabiki wameruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo Simba watakwenda kukutana na mashabiki wa Horoya wenye upinzani mkubwa katika mchezo huu mkubwa, kwa sababu ukiangalia Horoya ni timu ambayo inafanya vizuri ukanda wa Afrika Magharibi, kwa maana kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri kutokea kule katika nchi ya Guinea, kwa sababu ukiangalia hata katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika wameshiriki zaidi ya mara 30. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana timu dume haswa Horoya. Kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yamekaa sawa sawia kupitia kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho. Ameweza kuondoa shaka mashabiki wa klabu ya soka Simba na kuambia kwamba watakwenda kucheza mchezo mzuri na kupata matokeo mazuri mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha huyu mwenye mbinu nyingi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Horoya, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Kama ukicomment hapo unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi, hebu comment hapo mdau wa nguvu, kama unaisupport Simba ikiwa uko Horoya, kwa sababu mashabiki kindaki ndaki wataweza kucomment. Kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi hazijawahi kukutana. Ni mara ya kwanza Simba wanakwenda kucheza na Horoya na ni mara ya kwanza Horoya anakwenda kucheza na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo rekodi itakwenda kuanziwa kuandikwa katika mchezo huu wa kwanza. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Simba Robertinho akisaidiana na Pep Guardiola mnene Juma Mgunda wameweza kukitangaza kikosi chao cha kwanza ambacho kitakwenda kutupa karata yao ya kwanza katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine mfumo ambao umekuja nao ni ule ule 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao Simba wanapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Aishi Salum Manula, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba, namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, Show me the way atakwenda kuanza nambari 2. Nambari 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza Joash Acheni Onyango, huku namba 5 wake ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili double pivot, nambari 6 ni Sadio Kanouté, namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na nambari 10 atakwenda kusimama Clatous Chota Chama, the Triple C, the Magician midfielder, mwamba huyu wa Lusaka atakwenda kusimama nambari 10. Na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri Jenerali, hatimaye ameweza kurejea na moja kwa moja anaingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na striker katika mchezo huu anakwenda kuanza Jean Baleke, ambapo striker huyu tunaona anafanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya Horoya. E bwana, kwa busta hii ya Simba, je, Horoya atatoka? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.